Nakuru ambapo usimamizi wa mbuga ya kitaifa ya Nakuru unahofia kuchafuka kwa mazingira haswa katika msimu wa mvua, jambo ambalo limechangia kuhama kwa ndege aina ya flamingo.
Na mkitembea maeneo tofauti tofauti utaona flamingo. Vipi wanaondoka Nakuru? Evans Asiba naongea anaweza kutueleza kwamba hili swala halijafanyika leo wala jana, limekuwepo. Je, juhudi ni zipi kuhakikisha kwamba kile kivutio cha utalii bado kinabakia na umaarufu?
Rashid Abdallah, shukran sana. Tunakupata tukiwa katika mbuga kuu ya Nakuru ambapo usimamizi vile ulivyosema katika ufunguzi ni kwamba wanahofia kuhama kule kwa ndege almaarufu maflamingo ambao wamekuwa ni kaashirio au kile kitambulisho cha mbuga hii ya Nakuru. Na itakumbukwa kwamba kwa miaka miwili iliyopita ndege hao wamekuwa wakiondoka katika mbuga hii hasa katika ziwa hili ambapo wamekuwa wakihamia katika maeneo tofauti tofauti. Na sasa hivi tu tunaye msimamizi naibu wa katika mbuga hii anayejulikana kwa jina Collins Ochieng ataweza tu kutuambia hali ilivyo kufikia sasa hivi. Na kulingana na wao kule ambao tumeweza kuzungumza nao ni kwamba iwapo mvua hii ambayo tunatarajia msimu wa mvua itakuwa wakati wote pengine kwa mwezi huu au mwezi ujao, ni kwamba kuna hali ya uchafuku wa mazingira katika eneo hili ambapo wanahofia kwamba huenda ilete madhara zaidi katika mbuga hii ya wanyama. Na moja kwa moja tunajiunga tu na Bwana Collins Ochieng ambaye ni naibu msimamizi wa kituo hiki cha Nakuru National Park aweze tu pengine kutuhadithia vile hali ilivyo katika eneo hili. Na moja kwa moja tu ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie mambo vipi kufikia sasa hivi, na kitu natarajia kwamba kuna uwezekano wa mvua mingi.
Ndio, kuna msimu wa mvua unakuja hivi karibuni, na wakati wowote mvua inaponyesha, taka kutoka mjini huwa inaletwa na mito hapa kwenye ziwa la Nakuru. Kwa hivyo inatatiza mambo ya uhifadhi na tunajaribu vile tutavyoweza ili tuweze kutatua hili janga. Ndio.
Hebu tuambie pengine tu kikifafanua kiurefu, ni kwamba tunajua kwamba kumekuwa na ile inayojulikana ka plastic ban, tuseme kwamba marufuku kwa utumizi wa aina ya plastiki. Unafikiria kwa njia yote iliweza kusaidia, na iwapo iliweza kusaidia, unafikiria lipi lifanywe kuhakikisha kwamba katika msimu huu wa mvua kusije kukawa na machafuko zaidi, madhara zaidi katika eneo hili?
Vile ulivyosema, hiyo mambo ya plastic ban imetusaidia pakubwa kwa sababu tunaona afya ya wanyama inazidi kuwa nzuri, lakini kuna zaidi tunaweza fanya. Mfano, ikiwa wanaoishi kwenye mji kule wanaweza manage plastic vizuri zaidi, inamaanisha kuwa idadi ya plastic ama chupa za plastic zinazofika huku itakuwa imepungua, na hiyo ni mzuri sana kwa uhifadhi wa sana sana ndege wa aina wa flamingo. Ndio.
Pia tunajua kwamba kuna pesa ambazo zimeweza kutengwa hasa ngaji, najua kwamba ni upande mwingine wa serikali ya jimbo la Nakuru. Mnafikiria ni lipi waweze kufanya kuhakikisha kwamba machafuko au uchafuko katika ziwa hili ziwe zaidi?
Tuna habari kuwa county government ya Nakuru imepokea pesa ili kwa ajili ya ku manage hiyo waste, na tuna imani kuwa watafanya vile wanavyoweza kutumia mbinu za kisasa ndio hiyo uchafu isiweze kufika huku kwa lake. Ndio.
Hebu tuambie pia, tunajua kwamba mara yote mtu anapozungumzia kuhusu mbuga hii ya Nakuru, kiashirio ni wale ndege wanaojulikana kama flamingo. Ukosefu wao hapa hivi imeweza kuathiri kivipi, na iwapo watawale wachache walioko sasa hivi wataweza kuondoka, inaashiria nini kwenu?
Hao ndege uliotaja flamingo, miaka za hapo kitambo walikuwa wengi sana hapa Lake Nakuru, lakini kwa sababu ya maji kuzidi kwenye ziwa tumeona wameweza kuhama, wengine wameenda ziwa ya Turkana, wengine wameenda Bogoria na wengine wameenda Natron kule Tanzania. Kwa sasa wageni wapo, lakini idadi sio kama hapo kitambo. Kwa hivyo imetu affect kidogo, but biashara tunaona inazidi kuimarika. Ndio.
Na pia hebu tuambie pia pengine nyinyi tuseme kuwa wale kwamba wale wanaosimamia katika mbuga hii, ni mbinu zipi mmeweka, mikakati gani mmeweka iwapo mvua itaweza kunyesha kuhakikisha kwamba iwapo ndio hamtaweza kustahimili yote, lakini mtaweza kwa kiasi fulani kuweza kuhakikisha kwamba isije ikawa na machafuko zaidi?
Kwa sasa tumeshaitisha pesa kutoka makao makuu pale Lang'ata. Kuna pesa tunatarajia tutapokea, halafu wakati mvua inanyesha kila asubuhi utakuwa tunaingia pale na kuweza kuokota hiyo taka ndio isiweze kuathiri ziwa.
Na ni njia zipi mnatumia kuhakikisha kwamba mmeweza kuhusisha hasa wale majirani wale wanaokaa katika eneo hili, kuwaelimisha na kuweza kuwapa tu ile kuhakikisha kwamba wasije wakawa wale wamoja kuchangia katika uchafuzi huo?
Tuko na department ya education ambapo yule mhifadhi muhusika huenda kule nje anaongea na jamii kuhamasisha kuhusu mambo ya usafi na vile inaathiri wengine. Hata hivyo kuna wale washikadau tunashirikiana nao, tunafanya kazi nao pamoja ili kuelimisha jamii.
La mwisho kwako tunapohitimisha pengine mazungumzo yetu ni lipi kwako?
Kwa sasa tunawakaribisha kwenye ziwa kuu la Nakuru na mkuwe good ambassadors kwa National Park ya Nakuru. Asante.
Pengine tu Mashirima Kapombe pamoja na Rashid Abdalla, mlivyosikia, huyo ni msimamizi naibu wa kituo hiki akiweza tu kutuambia sura halisi, akiweza kutupatia mambo yalivyo katika mbuga hii, akiweza kutuambia iwapo tuseme kwamba wale wakazi wataweza kushirikiana kwa karibu pamoja na ule usimamizi wa mbuga hii, wataweza kuhifadhi mazingira na haitaweza kuathiri pakubwa mbuga hii ambayo unajua kwamba hapa awali, vile nilivyosema hapo awali, kwamba flamingo waliokuwa hapa ndio waliokuwa kiashirio cha hapa, lakini sasa hivi wameweza kuhamia kwingine. Kutoka jimbo la Nakuru kwenu studio.